Ni Alhamisi tulivu ya michuzi, na nikwambie tu ukweli, jana watu wamechukua mamilioni milioni walivyowasikiliza wachambuzi wa kitaa, madirekta nguli Tanzania. Nikwambie tu ukweli, leo sio siku ya kwenda kichwa kichwa, kwa sababu Likanjibai lina hasira vibaya mno. Yaani leo Kanjibai na watumishi wake hawajanywa hata chai, wanatusubiria usiku. Many will deposit, ila sisi wachache ambao hatunaga tamaa tuta withdraw. Na leo niko na wachambuzi wangu wa kila siku, wachambuzi wa Dar es Salaam. Nataka tusikie leo wametuandalia nini. Hii ni Goal 255, usiache kuifollow please. Hanscana, mambo vipi?
Bwana, shwari kabisa.
Ni unyama?
Unyama. Sasa leo bwana, sio siku nzuri sana ya kuweka mzigo kwa sababu kuna game chache na hazitabiriki kwenye level hiyo, unaelewa? Game ya kwanza leo naleta Tanzania. Simba anacheza na Fountain Gate. Hii Simba kichwa uhakika. Game nyingine ni ya Cup, Galatasaray. Galatasaray bwana, jana Fenerbahce kampiga mtu goli nyingi sana. Kwa hiyo siamini kama leo Galatasaray anaweza kupoteza game ya leo. Galatasaray kichwa. Game nyingine tunaenda India sasa. India bwana, kuna timu inaitwa FC Goa. Ni timu ya FC Goa mzee wangu.
Noma sana.
Noma, tangu nianze kuiwekea mali haijawahi kuniangusha. FC Goa siwezi kumpa win straight wala siwezi kumdouble chance, lakini naamini FC Goa hii mechi itakuwa na magoli. Unaweza kuweka goli mbili ama utaweza kuweka 0.5 kwa FC Goa peke yake. Mechi nyingine ambayo ni ngumu lakini inaweza kawa na magoli ni mechi ya Barcelona na Valencia. Ni mechi ya cup pia ya Copa del Rey. Of course Barcelona na Madrid ni wanachuana sana kokote ambapo Barcelona anatia mguu na Madrid atatia mguu. Naamini kabisa Barcelona leo ata qualify. Sishauri weke Barcelona to win sababu ni game ngumu sana. Weka Barcelona to qualify. Mechi nyingine ni ya Azam na KMC. Azam kichwa. Mechi nyingine ni ya Al Ahly na Petrojet, Al Ahly ya Egypt. Weka Egypt double chance Al Ahly. Sidhani kama inaweza kupoteza nyumbani kwao. Mechi nyingine ni ya AS Kamal na Quick Boys. Bwana, hii mechi sijui itakuwaje, lakini naamini tu AS Kamal ata qualify, hawezi kupoteza kwa Quick Boys, wale Quick Boys wako vizuri. Lakini kuna mechi ya Royal Antwerp na our Anderlecht. Nadhani hii mechi mpe handicap ya goli 2 Royal Antwerp. Sidhani kama anaweza kupoteza. Kuna mechi nyingine ya Liverpool na Tottenham. Upande wangu hii mechi siwekei mzigo. Hizo tu, lakini leo beti kistaarabu mzee wangu.
Yeah man, wanakwambia bet what you can afford to lose. Naomba niwaambie ukweli, leo sio siku ya kuleta tamaa. Director namba 1 Tanzania amekupa mali za kutosha. Chagua timu zako 4 tu, changanya na akili zako, utie mzigo. Usiende kichwa kichwa. Kanjibai leo achekeshi. Kanjibai ajala mchana. Jana watu wamemzibua mamilioni milioni. Kama kawaida, upande wa kushoto Luca Swahili anavunja mifupa tu. Jana akachukua milioni 2 laki ngapi?
Milioni 2 laki 8 tajiri.
Ah, noma sana mwanangu. Eh bwana, najua lazima kwanza niokote tena. Inakuwaje tajiri?
Uhakika. Salama kabisa.
Leo umetuandalia nini?
Bwana, kama ilivyo ada, mimi kwangu ni odds tatu. Nadhani huu ni utaratibu wangu. Imekaa kama tamaa, sio tamaa. Yaani odds mbili fulani ila zimeongezeka kidogo. Kwa nadhani huu ni utaratibu wangu. Lakini tu nakubaliana na mchambuaji mwenzangu hapa au mwekezaji mwenzangu kwamba leo siku ni mbaya. Yaani kama kuna gharika baharini. Kwa hiyo jamani, bet what you can afford to lose, lakini pia stake responsibly sababu siku ni ngumu. Lakini sisi hatutaacha kutoa kile ambacho tunaamini kitatokea. So mechi ya kwanza ni Boluspor na Galatasaray, ambapo mimi kwa upande wangu nimempa Galatasaray mazima moja kwa moja. Why? Kwa sababu kwanza Galatasaray anaweza kupata goli mbili hii mechi peke yake, lakini pili kwa sababu sioni Boluspor akizijibu hizo goli mbili. Kwa hiyo mimi nimempa Galatasaray moja kwa moja. Mechi ya pili ni Barcelona to qualify ambayo ina odds 1.18. Ni odds ndogo kidogo ukizingatia risk yake, lakini the only reason I'm doing this ni kwa sababu leo siku ni mbaya. Risk yake ni kubwa. Kwa hiyo Barcelona to qualify moja kwa moja kwa Valencia. Simba nimempa moja kwa moja kwa sababu ninaamini ana uwezo wa kupata goli mbili. Pili, makubwa yamefanywa na Yanga jana, so obviously na yeye leo lazima ajibu mapigo ya jana. Mechi ya tatu ilikuwa ni ya Simba, okay. Ya nne ni Rio Ave, huyu anapatikana Portugal. Taça de Portugal nadhani hii ni kombe. Rio Ave anacheza na mtu wa ligi ya tatu nadhani.
So yeye yuko nyumbani, lakini namuomba kuqualify moja kwa moja kwa sababu nadhani mechi ni single leg. Nimempa kuqualify kwa sababu sina uhakika kama na uhakika anaweza kuwin, lakini sina uhakika kama madogo hawawezi kujibu. Kwa hiyo mimi nadhani nimempa aqualify. Mechi ya Al-Shabab na Al Khalij nimeipa goli 2, yani over 1.5. Nilitaka kumfuata Al Ittihad, lakini kama ilivyo haja ya Saudi Arabia ni waga wanatafuta jokeli mmoja na mashaka jokeli huyu anaweza kuwa Al Ittihad leo. Kwa hiyo nimeona ngoja niende kwa Shabab over 1.5 inshallah. Mechi ya mwisho ni Azam FC kushinda moja kwa moja. Yeye yuko nyumbani, yuko na KMC. Hawa jamaa nadhani ndo manguli hapa mjini. KMC hawataki kushuka, lakini Azam wana uwanja kama ilivyo kwa KMC. Kwa hiyo ndo timu mbili actually zenye uwanja Dar es Salaam. Kwa hiyo kidogo kama kuna kaupinzani fulani hivi. Anyways natania, lakini point yangu kubwa ni kwamba Azam ni timu kubwa kwa KMC. Kwa hiyo naamini wata win moja kwa moja. Ya, kwa hiyo utapata odds 3.15. Tahadhari tu. Sio siku nzuri kama tulivyosema, so stake responsibly. Stake responsibly. Leo mechi nyingi ni za kukamilisha ratiba kuliko kuwania. Kwa hiyo stake responsibly. Shukrani sana.
Naomba nikwambie tu ukweli, Kanjibai leo ana hasira, na mimi niwatakie tu jioni njema, tukutane usiku wa kwa wakala. Acha niendelee kula hela za muhindi.